Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Na kwa niaba basi ya wale wote utakaowasikia, mimi ni Tatu Karema.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muktasari wake. Mimi ni Lilian Mtono. Urusi yashambulia gridi muhimu ya umeme nchini Ukraine. Magharibi na Urusi za chuana kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na Lebanon na Israel zaidhinisha makubaliano ya kihistoria ya mipaka ya baharini. Habari kamili. Kiev. Vikosi vya Urusi vimeshambulia gridi ya umeme katika eneo la katikati mwa Ukraine jana usiku na kusababisha kitisho cha changamoto zaidi ya usambazaji wa nishati, hii ikiwa ni kulingana na mwendeshaji wa gridi hiyo Ukrenergo mapema leo. Amesema kwenye taarifa kupitia Telegram kwamba kumekuwepo na uharibifu wa vifaa katika mtambo huo mkubwa kabisa wa mifumo ya usambazaji umeme katika maeneo ya katikati mwa Ukraine. Urusi imeongeza mashambulizi kwenye miundombinu muhimu ya Ukraine ikiwa ni pamoja na mitambo ya umeme katika wiki za karibuni na kuacha mamilioni wakikosa umeme na mifumo ya joto kwa muda mrefu wakati majira ya baridi yakikaribia. New York. Marekani na washirika wake wa magharibi kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wamesisitiza kwamba katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres ana haki ya kuchunguza iwapo Urusi ilitumia ndege zisizokuwa na rubani za Iran kuwashambulia raia na mitambo ya umeme nchini Ukraine. Washirika hao wametupilia mbali madai ya Moscow kwamba mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa atakuwa anakiuka mkataba wa umoja huo. Balozi wa Urusi kwenye umoja huo Vasili Nebenzia, aliyeitisha mkutano huo wa Baraza la Usalama, alidai kwamba ni baraza hilo tu lenye mamlaka ya kuchunguza, akiangazia kifungu cha 100 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa kinachosema katibu mkuu hatakiwi kupokea maelekezo kutoka nje ya taasisi hiyo. Naibu balozi wa Marekani kwenye umoja huo Robert Wood, yeye alisema hoja ya Urusi haina mashiko na Ufaransa ikiishutumu Urusi kwa kukiuka mkataba huo kila wakati. Baabda na Jerusalem. Rais wa Lebanon Michel Aoun amesaini barua ya kuidhinisha makubaliano ya kihistoria ya mpaka wa baharini kati yake na Israel, ikiwa ni hatua ya kidiplomasia baada ya mvutano wa muda mrefu inayofungua pia uwezekano wa utafutaji wa nishati baharini. Akizungumza na waandishi wa habari katika makazi ya rais, afisa wa ngazi za juu kwenye makubaliano hayo Elias Bou Saab amesema hatua hiyo inaashiria kuanza kwa enzi mpya. Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid kwa upande wake amedai kwamba hatimaye hasimu huyo wa Israel kimsingi amelitambua taifa la Kiyahudi kufuatia makubaliano hayo na kuongeza kuwa ni mafanikio makubwa ya kisiasa.
לא כל יום מדינה
Haya ni mafanikio ya kisiasa, sio kila siku ambapo taifa adui linatambua.
להסכם.
Marekani iliyosimamia makubaliano hayo ambayo pia yamesainiwa na Israel muda mfupi uliopita imeonya iwapo mmojawapo atakiuka makubaliano hayo, pande zote mbili zitakuwa zimepoteza. Jakarta. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa mataifa ya kusini mashariki mwa Asia wanakutana hii leo mjini Jakarta kujadili mzozo wa kisiasa nchini Myanmar kabla ya mkutano wa kilele wa wakuu wa mataifa hayo ASEAN utakaofanyika mwezi Novemba. Hata hivyo, mwakilishi wa serikali ya kijeshi ya Myanmar hakualikwa kwenye mkutano huo. Waziri wa mambo ya nje wa Indonesia Retno Marsudi amesema mawaziri wanaohudhuria mkutano huo maalum wameelezea wasiwasi wao baada ya serikali ya kijeshi ya Myanmar kushindwa kutekeleza mpango wa amani waliokubaliana awali. Mpango huo ulitoa mwito wa kumalizwa kwa machafuko, kuongeza misaada na mazungumzo kati ya jeshi na vuguvugu linalopinga mapinduzi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Tehran. Rais wa Iran Ebrahim Raisi ameapa kujibu vikali shambulizi lililosababisha vifo vya karibu watu 15 lililofanywa kwenye eneo muhimu la ibada la waumini wa Shia nchini Iran. Kundi la wanamgambo linalojiita Dola la Kiislamu IS limedai kufanya shambulizi hilo. Kwenye taarifa iliyotolewa na ofisi yake, Raisi amewalaani aliowaita maadui wa Iran wanaojaribu kuligawa taifa hilo kwa kutumia machafuko na ugaidi. Watu 19 Tisa pia walijeruhiwa kwenye shambulizi hilo la kigaidi wakati wa ibada ya jioni kwenye eneo la makaburi la Shah Cheragh katika jiji la Shiraz. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amirabdollahian aidha amesema Iran haitanyamazia shambulizi hilo na kuonya hawataruhusu usalama na maslahi ya Iran kuchezewa na aliyowataja kuwa magaidi na wavamizi wa kigeni wanaodai kutetea demokrasia. Athens. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameyapinga madai ya Uturuki kwamba Ugiriki inavikalia visiwa vya bahari ya Aegean na vya mashariki mwa Mediterania. Akizungumza na gazeti la Ugiriki la Greek Daily Ta Nea kabla ya mkutano rasmi na waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis mjini Athens, Scholz amesema sio sawa kwa mwanachama wa jumuiya ya NATO kuhoji uhuru wa kieneo wa mwanachama mwenzake. Aidha, amekosoa vitisho vya kijeshi dhidi ya Ugiriki vinavyotolewa na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan pamoja na maafisa wake waandamizi miezi ya hivi karibuni. Kwenye ziara hii ya kwanza huko Ugiriki kama kansela wa Ujerumani, Scholz amezitaka pande zote kusuluhisha tofauti zao kupitia mazungumzo na kwa kuzingatia sheria za kimataifa. Na hatimaye Paris. Shirika la kimataifa la nishati IEA limesema leo linaamini uzalishaji wa nishati duniani utafikia kilele mwaka 2025 wakati ongezeko la bei linalosababishwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine likichochea uwekezaji zaidi kwenye nishati jadidifu. Mwaka jana shirika hilo lilisema hakuna kiashiria dhahiri cha ongezeko la uzalishaji wa nishati, lakini uwekezaji mkubwa unaoshuhudiwa sasa kwenye upepo na jua unaashiria hali ya mahitaji ya nishati chafu kuelekea kileleni na kusababisha kushuka kwa uzalishaji wake. Kwa kuzingatia hatua na sera za hivi karibuni zilizotangazwa na serikali kupitia kupambana na ongezeko la bei za nishati, utabiri wa IEA unaonyesha uwekezaji kwenye nishati safi ulimwenguni utaongezeka kwa zaidi ya asilimia 50 kuanzia viwango vya sasa hadi dola trilioni 2 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.